Online TV.
Kutana zitakuwa nyingi zaidi ya hii.
Na uhakika kwa mchezo huu waliocheza?
Yes, mimi na uhakika kwa sababu nimeiona timu yao.
Mnakwenda kukutana na Azam leo, wameshinda goli 5-2 dhidi ya Coast.
Tano.
Yes. Na mara ya mwisho mmecheza nao kule Zanzibar, mlikuwa na hali ngumu kweli kweli. Unafikiri utakuwa mchezo rahisi?
Mchezo utakuwa mgumu sana Azam na Yanga kwa sababu kwa kiuhalisia na kiukawaida Azam ndo mpinzani wetu mkubwa kwenye hii nchi. Yeye ameshika nafasi ya pili, sisi tulishika nafasi ya kwanza, si ndio? Sasa tunapoenda kukutana na Azam ni wazi kuwa kitawaka, kwa sababu hata usajili tuliofanya sisi tulikuwa tunasajili tunamwangalia Azam. Kwa hiyo Azam tunajua kabisa atakuja na plani ya kushinda. Leo inamuuma, atakuja na plani ya kulipa kisasi kule Zanzibar yalimkuta. Na sisi tunasema iwe kwa matuta, iwe kwa matuta, iwe kwa magoli, ngao hatuachi. Safari hii hatuachi ngao, wallahi. Simba ni watani wetu. Hata hivi leo tunaenda kuwatania huko, sema wangeshinda wao tusingekaa. Lakini kwa sababu tumewafunga ubaya ubwela, tunakwenda kuwatania. Lakini Azam hana utani na sisi, na sisi hatuna utani na Azam. Azam yeye ameshika nafasi ya pili kwenye ligi, sisi tumeshika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hata unaposajili Yanga, tulikuwa tunamwangalia mpinzani wetu tumzidi ili tuweze kuchukua tena ubingwa. Simba sio mpinzani wetu, Simba ni mpinzani wa Azam na Coast, kung'ang'ania nafasi ya tatu na kung'ang'ania nafasi ya nne. Kwa hiyo hao ndio wapinzani wake, na sisi mpinzani wetu ni Azam kung'ang'ania nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hapo nafikiri nimekufafanulia vizuri. Tumewazidi kwenye kufunga. Sisi tumefunga, yeye hajafunga goli. Tumewazidi kwenye kuscore.
Kama wananchi unasemaje kutokana na performance ya leo ya Yanga?
Yes.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Slogan yao walokuja nayo ni kwamba ubaya ubwela. Matokeo yake imekuwa ubaya ubwege. Sawa? Ubaya ubwela imekuwa ubaya ubwege. Na hii imekuwa ubaya ubwege maana yake tumempiga. Maana yake nini? Ametegemea kuja kutufanyia ubaya, matokeo yake tumemrudishia ubaya wake, tukamuongezea na ubwege aliyokuwa nao. Si unanielewa? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa walijiamini kwamba wakiamini kitatokea miujiza leo kwa Mkapa, lakini Yanga haina miujiza. Yanga ya GSM, Yanga ya Engineer Hersi haina miujiza. Tuna wachezaji top kabisa. Umeona mtoto mdogo tumemfundisha mpira, sawa? Badala ya kutuletea vijana wametuletea vichanga, tukavivalisha nepi, tukavifuta mikojo, mwisho wa siku tukawaambia sasa ubaya ni ubwege.
Lakini ukiangalia performance ambayo wameionyesha Simba kwa leo, pengine wamebadilika kutokana na kile ambacho wamefanya kwa usajili.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi leo sijaona performance ya Simba, ila nimeona performance ya refa. Refa ndo kaperform zaidi leo kwa upande wa Simba. Kulikuwa na goli tatu. Dada, kulikuwa na goli tatu. Penalty ya Aziz Ki ni clear penalty ile wamekataa. Goli la Pacome ni clear na goli lingine limefungwa lile ni clear. Kwa tulikuwa na magoli matatu na penalty ingekuwa goli la nne. Sijui umeelewa. Wanalalamika eti wamenyimwa penalty. Penalty gani ya seli ile? Clear penalty ilionekana. Mimi nataka kuambia hivi, leo tumewafundisha namna gani hao vijana wanaoamini tutaenda kuwafanya kitu kibaya msimu ukianza. Hii ni introduction. Sijui umeelewa. Wamshukuru refa wao. Salamu natuma kwa Azam. Sikilizeni lambalamba. Wana lambalamba tunawaambia tumemlamba dada yenu, tunakuja kuwalamba na nyinyi. Jiandaeni kulambwa. Yanga inalamba kila mtu. Na ngoja nikwambie, kuna msemo unasema nyie hamuogopi. Maana yake ni hii.
Walikuwa washaanza kunenepa, mashabiki wa Simba walishaanza kunenepa, washaanza kunawili, lakini sasa hivi tumeshawaoneshea kazi.
Tukutane kwenye ligi kuu. Mpira na matokeo matatu, mpira na matokeo matatu.
Nadhani wamekubali wenyewe mziki.
Na kingine wanasema wamesajili watoto, watoto wao ni njiti.
Mpira na matokeo matatu.
Wale walikuwa njiti.
Kwa performance ya leo, kwa performance ya leo mtani hatoki.
Wale watoto ni
Kwa performance ya leo mtani hatoki kwenye ligi kuu. Mpira na matokeo matatu: kufungwa, kufunga na kudraw. Leo tunakubali tunapoteza.
KM Online TV.